Legacy Yetu Mtaani, aka Dago. So let me ask you guys first of all, what have you learned so far from the Mtaa Challenge? Mko sure idea yenyu leo itashinda?
Bila shaka tuko 100% optimistic na tuna hope kwa hii pesa tunaenda kuchukua na itatusaidia kwa biashara ambayo tumepanga kufanya.
Okay. Na mko sure sana idea yenyu ni the most relevant, the most creative, the most happening, yani hiyo ndio mtaa yenyu. Hiyo ndio legacy mnataka kuacha Dago.
According to venye tumejitayarisha na venye tumejipanga, we think we are moving forward. We are moving somewhere.
Good. Which team do you think are your biggest competitors?
Biggest ni kind of Umoka bado.
Why everyone is saying Umoka? Ah, interesting.
Kinda, I'm not sure, but sino great.
Okay.
Though kuna zile ma challenges, but Dago still tuko top.
All right.
Yeah.
So we'll have the same talk tena after mtoke to present, then we'll see if the feeling is still the same. But I wish you guys all the best.
Karibu, karibu.
Juliani anauliza ni up ama ni upset.
Come in.
Welcome.
Karibu.
Karibuni sana.
Muingie na confidence.
Sana.
Muingie na confidence. Huh?
Kae hapa.
Mkae mtusalimie.
Legacy yetu mtaani. Okay, Dagoreti yetu mtaani, we have introduced, we have come across so many problems and we have outlined them. One of them being insecurity, the other one being drugs, sexual assault, we have defined it as rape, defilement and sodomy. We have the other problem was poor sanitation, poverty, which is leading to school dropout, forced marriages, and finally, number 6 was unemployment. Those were the problems that we had identified among the community at large. So the existing opportunities.
Hapo kwa existing opportunities tuna resource centers huko mtaani, bado kuna NGOs, pia kuna art na fundings kutoka kwa gava, community, pia sisi tunafanya majob ambayo inasaidia.
Ni art ya aina gani?
Art hiyo ni kuna mambo
Art tulikuwa tumekam nao ilikuwa art school. Na hii art school yetu ilikuwa imebeba a lot. One being of them music, dance, ma graffiti, ma drama, ma beadwork, as in, yeah.
Art ni art. Okay, uh-huh. Poa, endelea.
And okay, solution yetu ndio tulete art in Dago. Tulicheki kuna a lot of idleness. Tukaizo sana solution ilikuwa art ina involve a big large ina take part big sana in a society.
Okay.
Because art school hatuwezi fanya watu watatu wanne, itahitaji community at large.
Yes. Okay.
So hapo hivi ule madha ako pale mwenye ana works, anaweza do beadwork, ule youth ako pale hivyo tunaweza mleta story na ngoma, mziki, nini nini, ma drama, ma dancing.
Yes.
Bado hata ule buda ako pale bado nje, bado tunaweza mchora job.
Aje.
Ina way tutamchora job.
Okay.
Atakuwa kama uchi wetu, cleaner wetu, ikiwezekana.
Okay.
Yeah.
Alafu pia ukiangalia tena bado kwa art school mtaani kuna talent mob. Sasa unakuta maboys wengi talent yao iko wasted kwa sababu unakuta ile area iko poa kwenda kwa art school ni place nyingine ni long. Sasa unakuta msee anacheda sasa afike hiyo area. Sasa tuko na art school mtaani. Sasa watakuwa na nafaa sasa Ana do.
Msee ana nini? Umesema nini?
Cheddars.
Cheddar.
Cheddar. Shikia story.
Ana mula, ana kitu. Sawa. Nyinyi nani, how many artists are here?
Me pia nani.
What kind of artist are you? Spoken word? Last time I remember.
I do music, spoken word. I do drama, acting.
Drama, acting. Okay.
You?
Drama.
Drama, Acting.
Acting.
What about the rest?
Me acting.
Acting. Model.
Model. Great. So you guys are trying to bring an art school in Dago. That's what you want to do. Art school will keep people busy. Whether it's acrobats, whether it's whatever, that's for sure, that's not a problem. There's no question about that.
Yeah.
You have a space.
A space for startup, hiyo resource center.
We have a resource center.
Sasa hiyo resource center itakuwa place ya kuanzia.
Who owns the resource center?
Is the kuna CDF hall.
CDF hall.
So there's a CDF hall. And you guys, do you use that right now or you do
Yeah.
Yeah, we do. Hapo hivyo ndo sio do ya kata this sato tuko na leo tuko na event fulani ya ma artist marapa.
Yeah.
Mnakaa mna do stuff yenyu. Bado as in wasi wanza kuanzia 11 unapata ma dancers.
Do you charge for entry tickets?
No, it's free.
No,
Unajua
So
it's free.
ni
how do you make money here out of all these skills?
Sasa hapa unapatanga tukiendanga mashow ndio wanapatanga hizo do.
And so you go out for shows.
Yeah.
I don't understand art much, but I respect it.
Yeah.
I understand.
kuna story ya beadwork bado.
You and Juliani here can ask questions.
Okay, question. Nikikupatia so utadu nini nayo? 100,000. If I give you 100,000 today, utadu it, what sort of impact is it going to do to Dagoreti Corner legacy yetu?
Yeah.
Ndio iweze kuwapatia do more after that.
Okay,
Sababu unajua art kuna zile kitu ka spoken word hawezi, ni kitu naifeel. Acting, drama hii ni una feel. Vitu kama ma beadwork, vitu kama hizo ni vitu tunaweza kaona t-shirts etc etc etc.
Unaweza sell.
Fine, unaweza sell. Lakini kusustain legacy yetu, nikikupatia so utadu nini nayo?
Okay, let me answer that. Ukitupatia so moja, okay, kuna artist wengi pale chini kwenye, be it mi ni actor pale chini, lakini unakuta kuna challenges zenye na face pale hivyo chini, yani sitokezei hata nikienda place there's
There's no exposure.
nothing selling me. Yeah.
Exposure, so ni exposure.
Hiyo exposure. Sasa unakuta hata events zenye unaenda more, you don't, haupewi ile chance, lakini ungekuwa na resource tuseme hiyo, so unaweza unda ngoma yako itoke track poa hiyo, it can even sell you, alafu ujimarket na hiyo do
Okay.
You haven't answered Tim's question because I haven't had an answer.
bado.